Kuonaje kwa mtu akikwambia zungumzia kwa 100%, Kenya unaionaje sasa? Wapi tunaelekea?
Ukweli wa mambo ni kwamba rais wetu hapa Kenya, amini usiamini, akipata milioni 2, hata kama ameshindwa yuko namba 5, anastahili kuface court of law. Hiyo nakwambia bure, nakwambia bure tu. Hiyo ni wazo langu na watu wale ambao wana macho ya kuona wameona, kwa sababu kitu ya kwanza nataka uangalie ukweli mahali ambaye atakayepata au nyumba yake yote ile ambayo tunasema Kalenjin community, kura zao zote ni milioni 2 zote, including wale wako Nairobi mpaka yeye mwenyewe. Sasa hizo milioni 2 sasa hii tumeona watu wa Kericho na wa Bomet, yaani kwa ufupi wale wanaitwa Kipsigis, hao ni kama wamemuondokea, kwa sababu hao ndio walikuwa wanavurugana nao huko mahali ambao walikuwa na kina Joana, anaitwa Joana Ng'eno, wale ambao wanasumbuana kwa sababu ya mashamba. Anasema kwamba shamba yao anataka kuchukua shamba apande miwa, mahali ambaye alikuwa atupiwa viatu kule, wale wanasumbua nao na Kipsigis. Na hao hao tu ndio wale walikuwa na mkutano juzi na kina nani Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo. Kwa hivyo ina maana kwamba na ukiangalia kwa kina unaona kwamba kabila katika kabila hiyo community ya Kalenjin community walio wengi ni Kipsigis na ndio wamemuondokea. Mahali ambayo wamechukulia nafasi zao ni hapo Kericho na Bomet. Je, kama wamemuondokea Wanandi, Tugen na Marakwet wakishikana wote, sidhani kama hata kura zao haijafika 800,000. Na ukitaka vizuri hesabu. Kwa hivyo mimi na wasiwasi sana naye. Ukisema kama ni hapa Masaini ni vile tu amuonyesha meno. Unajua kuonyesha meno si kucheka, kuchekesha ni kuonyesha meno, si kwa maana ina maana kwamba nakupenda. Naweza kuwa kama tunacheka na wewe, lakini mimi nakusubiri tu siku yako ifike. Amini usiamini, siku ile atakayesema basi na twende kazi, ndio utajionea na macho ya nyama. Labda ile kitu ambayo anaweza tumia, labda tumie mambo kama ile ya jirani yake hapo Suluhu. Naye Suluhu ama Museveni, naye Suluhu uelewe kwamba sheria za Tanzania zile wanatumia ni kama sisi tulikuwa tunatumia kama watu wa KANU, enzi za KANU hii wakati wa Moi, na hiyo card hiyo tulimaliza na 2010. Ya Museveni hiyo ni ya mambo ya kupindua serikali ambayo anakuja mangorila wapigane mpaka wachukue atawala niyo system. Lakini kwa hivyo sasa mimi nikiangalia upande yangu sio ni vile ambayo anaweza pata. Mimi njia ambayo anaweza kupatiana nafasi kwake ni kumwambia kwamba ajaribu achukue vitu zake, aweke kwa ngunia vizuri polepole, baada ya kumharakisha apeleke nyumbani, kwa sababu saa hii hata tukisimamisha paka ama mbwa ya miguu nne tumwambia shindana na Mheshimiwa Ruto, amini usiamini, wa Kenya atachagua mbwa, kwa sababu sasa ukweli wa mambo, kwa sababu wa mateso ambayo tunayefanya. Hebu niambie saa hii tulikuwa na Mutua akiwa minister of Foreign Affairs, akasema akiwa kama secretary wa Foreign Affairs Alfred Mutua akasema anataka kupeleka vijana nje. Saa hii vijana ambayo alikuwa anapelekwa nje, saa hii tunasikia kwamba wanaendelea kutesekea wapi? Russia. Wengine wameuawa, 38 wamepotea, wajulikani wako wapi, na wengine wanaonekana 1400 ambayo wamewekwa mstari wa mbele na wa Russia wapigane huko Ukraine. Hao ndio Mutua alikuwa anapeleka. Basi wale ambaye mnadai watoto wenu wamepotea, kwa nini msiende kwa ofisi ya Mutua ashikane na Mudavadi wawaletee warudishie watoto wao, kwa sababu wao ndio waliwapeleka nje. Kwa sababu huwezi kuniambia wameenda bila kujulikana, na huwezi kutoka hapa Kenya bila kupitia kwa ofisi ya NEA, National Employment Authority, iko pale Kasarani. Kwa hivyo ndio nakwambia kwamba biashara zote zile ambaye Mheshimiwa Ruto alikuwa anapanga na mpango yake na watu wale ambao alikuwa anapanga nao, yote imeporomoka. Unaambia kuna msemo lazima kwamba siku ya nyani kufa kila mti uteleza. Kwa hivyo sijui afanye nini, Kwa sababu mimi sioni vile ambaye anaweza kumshawishi, kwa sababu washauri wake wamempotosha. Wala anashinda nao, badala ya kumwambia wazi kama vile mzee Ng'ang'a anamwambia wazi, wanataka kumwambia wewe ni mfalme wa milele, kama vile Haile Selassie alikuwa anaambiwa na watu wake, mpaka unakuja kuonea watu kwa mlango. Mwambie wazi mzee, kulingana na ile biashara vile ambayo unafanya mambo zako, hakuna mtu anataka story yako. Ndio tuanzie hapo, tuweze kusonga kuanzia hapo. Lakini mambo ya kudanganyana kwamba ati unaona bwana, unaona vile ambavyo tukifanya hivyo itakusaidia, basi haitakusaidia. Kwa sababu mimi sioni vile ambaye ule bwana anaweza saidika kabisa kabisa. Tafute njia nyingine, la sivyo akiona kama inamlemea, haina ubaya kusema kama nimeshindwa, si haina ubaya. Kama nimelemewa nikwambia basi nimelemewa, kwani kuna matatizo gani? Anastahili kujitoa, kaa nje na apumzike. Tutamheshimu na tumuonyeshe vile utawala ukaa. Kutokujua si ujinga. Kutokujua si ujinga, umekosa kuelewa. Ni politics na kama tatu. Ukisimama pande utaona kama M, ukisimama pande nyingine utaona W, ukienda pande ile utaona E, na pande hii utaona tatu. Hakuna mtu aliye wrong. Unaweza kuwa kama vile ambao ulikuwa unapiga mahesabu zako zimeenda kombo. Ulikuwa unaona W kumbe ni 3, na ulikuwa unaona E kumbe ni M. Kwa hivyo ole wako. Sasa mambo kama yameharibika, usitie shaka, toka tu, resign, sema kama uko na matatizo ya mwili alafu utoke instead ya mambo yale. Kwa hivyo in short, Wakenya nataka kuambia hivi, Bwana Mheshimiwa wetu Ruto tunampenda kweli, lakini hakuweza kutawala. Kwa hivyo tuoni mambo ingine, ila saa hii kutafuta vile ambaye usiku na mchana tunatafuta vile ambaye anaweza toka. Tunaomba Mungu mpaka tunaomba, tunasahau kuomba shida zetu aweze kutoka. Tafadhali Bwana Mungu wetu, tutolee huyu mtu. Mpaka tunasahau mambo shida zile zetu za kawaida. Tukiomba tu Mungu atutolee huyu, kwa sababu ndio kisijiti kikubwa katika maisha yetu wa Kenya. Simple and clear.
Maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho ni kwamba